Mkapa na mambo ni kama hivi ambayo yanaendelea. Wananchi tayari wameshafurika hapa kwa ajili ya kushuhudia ile siku yao, siku ya Yanga Day, siku ambayo wananchi wanaona mambo mengi kweli kweli. Hali halisi ni kama hivi ambavyo unaona watu wameitika kweli kweli, na mbele yako yupo mzee wa utopolo ambaye kwa chini nimesikia analia tu. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Firimbi inaashiria nini?
Hii filimbi inaashiria kwamba wale waliokuwa wanatamani ligi endelee kusimama hivyo hivyo, kwao tumeshapuliza kipenga kwamba hivi karibuni mateso yanarudi tena. Yaani upande wa pili wanalia, upande wa pili sisi tunafurahi. Yaani Simbiliso wanalia, sisi tunaendelea kujimwamba, tunaendelea kunesanesa. Yaani ilivyokuwa imeisha ligi, wale watoto wa muda wanafurahi kweli kweli. Lakini wanaposikia tena kipenga kama hiki na bunduki zinalia kama hivyo, wanaona mama yangu, msimu wa mateso unarejea tena. Na sisi tunasema vipigo viko pale pale. Not street, not surrender.
Mzee wa utopolo, kabla tujaenda mbali, yule mtoto mbaya ametambulishwa tena, Makonde mguu wa kushoto ameshashushwa tena unyamani.
Yaani labda wangeniletea mchezaji ambaye sijawahi kumuona, labda hapo wangenitisha. Na ndio maana alivyosema kwamba wanatetemesha Afrika. Mimi nipo Majoe kule, sijaona hata kikombe kikitikisika. Kwa Makonde huyu, mimi naona Makonde yule yule mwenye machale, Makonde yule yule alikuwa, unajua unavyoizungumzia watoto wa Mudi, hii ni kama ni shule, hii ni darasa la kwanza. Sasa mtoto yule ametoka darasa la kwanza kaenda kwa tulisijua labda tafaulu, mwisho wa siku kafeli, anarudi tena darasa la kwanza. Sasa huyu mtoto huyu anarudi tena kwamba alikokwenda ni mbumbumbu, kwa anarudi tena kusoma darasa la kwanza. Na sisi tunamwambia karibu kiumeni, karibu kiumeni, karibu kiumeni.
Mzee wa utopolo, wakati pea ya Chama na Luis Miquissone iko pale ilifanya ya Simba wakachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Ile pea imekutana tena, haikupi hofu?
Chali uwaga tulichalizika kaburi la futi moja, kwa tunakwenda kwenye matanga siku ya tarehe 9. Kwa kwenda kumuonyesha Azamu pamoja na ule mtoto Feitoto na kwenda kumuonyesha kazi kwenda kufanya. Azamu ana kazi mbili, wala kaza kuuza Azam Cola, wala kaza kufunga madishi ya Azam. Feitoto kaza kwenda kufunga madishi lina musu. Baada ya hapo naomba Singida jitoe. Sijui umenielewa? Naomba Singida, sio naenda kukutana Simbilisi dhidi ya wale watoto Singida. Naomba Singida jitoe haraka. Nikutane na mtoto huyo mnayemuita nyinyi Miquissone alofeli, hapo anakuja kukutana na mziki. Baba, nimeshusha mtu ndani huko. Nimeshusha mtu Yakudu, nyinyi mnamuita Yakudu. Yule jamaa anaitwa Mbappe. Yule jamaa ukimkaba pena na nimekwambia yule jamaa haitwi Max, anaitwa Mbappe.
Max huyo unamaanisha?
Unamjua yule mchezaji wa timu ya Ufaransa Mbappe ndo huyu sasa. Ameteremka. Yaani yule jamaa ukimkaba faulu inakuhusu, ukimkaba kadi nyekundu inakuhusu. Yule jamaa aguswi. Na yule jamaa akipata ile faulu zile, unamwonaga Aziz Ki anavyokunja kaptula. Sasa yule jamaa waka anauchukua ule mpira, anauangalia. Akiuona mwepesi anaomba tairi la gari. Yaani yule jamaa ana msuli wa kupiga mpaka tairi la gari. Sasa kama mtu ana msuli wa kupiga tairi la gari, je, huo mpira anaupigaje? Na nawaonya, namuonya Azamu kwenye mechi ya tarehe 9 akijaribu kudaka mipira ya huyu jamaa ambaye namuita mimi Mbappe, mapupu, bandama, figo, nakwambia namvunja siku hiyo. Leo nakuja kucheza mechi ya kirafiki Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs, mechi ya kirafiki. Na anasema jirani ukimwalika au mgeni ukimwalika akikubali wito usimpige nyingi. Huyu leo nimemkosa kosa chuma mbili, atatalitali Dar es Salaam. Baada ya hapo tukutane Mkwakwani Tanga.
Mzee wa utopolo, kwenye utawala wa Rais Engineer Hersi hamjawahi kushinda mechi yoyote ya siku ya mwananchi.
Hatujawahi
Kushinda mechi ya kwanza dhidi ya timu Zanaco mkapigwa 2-1. Mwaka jana dhidi ya Vipers mkala chuma 2-0. Leo dhidi ya Kaizer Chiefs mara ya tatu hii.
Unajua kwanza unaposhinda kwenye mechi ambayo tunaita kama mechi ya Ndondo Cup, alafu mtu anakwenda kunyanyua ndoo ya ligi kuu, anaenda kuchukua ndoo ya cup, anaenda kunyanyua, anaenda kutolewa kwa kanuni kwenye kombe la Azam la shirikisho. Akichukua makombe haya yote mawili, huyu mtu bado yuko bora, kwa sababu mechi ya Ndondo Cup sisi Yanga waga tuitolei macho, na ndio maana ukiangalia hata mechi alonifunga Simbilisi, mimi nilikuwa na malengo ya kwenda kuingia nusu finali kwenye mechi ya shirikisho, ndio maana mimi mawazo yangu alikuwa kule, yeye akaitolea macho kwenye ligi kuu akanifunga, lakini ndio bado nikabeba. Kwa kwenye mechi hii utake sitake, nimemkosa Kaizer Chiefs 2 au 1. Mimi malengo kwenda kuanza msimu mpya, kwenda kunyanyua ndoo ya kombe hili la hisani wanaita ngao ya jamii. Hii mechi ya kirafiki hii nimemkosa kosa huyu 2 au 1, hiyo atake asitake. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye kuweka kambi, sisi huoni tunateteleka. Angalia wenzetu, mara wapo Uturuki, Mara sio huku. Halafu sasa ukimwona mtu anakimbia nchini, sio anakimbia kwa kusudio yake, anakuwa na maana yake. Anakwepa nini? Aibu. Muulize kilichomkuta Uturuki. Kala chuma 17 kama
Ile wanasema ni uongo bwana, hawajacheza mechi ya kirafiki.
bwana wewe, dunia sasa hivi kaa kiganja cha mkono tu. Azam kala chuma 3, Simbilisi kala 17. Sasa tunaambia zile chuma 3 17 na huyu chuma 3 tumezinyaka. Nasema tukutane Mkwakwani Tanga. Je, wanavyosema ni uongo? Je, na walipoenda kuzindua jezi mlimani umeshindwa kupanda mlima, mwisho wa siku wamewapa panda milima, wamekwenda kuzindua jezi pale, tunakuja kuangalia kibegi kina thamani kuliko jezi, na hiyo na uongo.
Jezi umeziona kwanza?
Jezi nimeziona, jezi na mbili kama zinafanana fanana na za kwao. Hii jezi ya tatu msingi umekata ya Blue Bahari. Blue Bahari ya Azamu, walichokifanya Azamu, wameona wale mabwana msingi umekata, wamechukua jezi wamewapa ile Blue Bahari. Walichokifanya wamechukua ile mbeti wamebandika, wakachukua na kinyama cha Simbilisi wameweka, lakini mwenye jezi Azamu. Sasa tunapozungumziaga Azamu na watoto wa Mudi, shamba la bwana Eli, mbuzi bwana Eli, utakuta anakataa. Kwa habari zao sisi zote tunazo. Sasa yale madanga yatarudi, si kesho, si kesho kutwa. Acha mimi nimtambulishe Mbappe. Na nimesikia kuna surprise za ndani ndani. Nasikia Messi anateremka.
Niibie bwana, niibie.
Nasikia Messi ndani ya nyumba.
Ibunduki umembebea nani ibunduki?
Hii bunduki kuna watu wawili. Hapa kuna Azamu, hapa kuna watoto wa Mudi. Sasa unaona hii?
Ukitaja Azam fyatua bunduki, ukitaja
Azamu ana kazi hizi. Sasa siku ya tarehe 9 na kwenda kumuonyesha Feitoto kazi kwenda kufanya. Feitoto kakimbia chuo ambao ni Yanga, kanaenda kwa Azamu. Sasa Azamu ana mambo haya mawili. Wanauza Azam Cola au wanafunga madishi ya Azam. Yule Feitoto tarehe ngapi? Tarehe 9 na kwenda kumpa vitu vyake. Baada ya hapo naomba tukutane tarehe 13. Huyo Miquissone atakwenda kukutana na Yakudu, mimi namuita Mbappe. Nenda kuua mtu, mimi nakwambia naua mtu, naua mtu.
Wananchi kwanza umekula jezi mpya, hongera kwanza, tukuzungumza hiyo.
Baba, hii jezi nakwambia inaitwa Golden Denifo.
Inaitwa
Golden Denifo. Nakwambia Simbilisi walivyoiona jezi hii wamechachawa. Sasa Simbilisi wakati sisi tumezindulia jezi pale Ikulu, kwanza picha lilianza hivi. Unajua sisi tulivyotolewa kwenye kombe la shirikisho kule nani kule kwa Waarabu kule, Mama Samia alituita tukala ubwabwa. Simbilisi akasemaje? Huyu Mama Samia kaiita Yanga kwenda kula ubwabwa Ikulu kwa sababu Mama Samia Tanzania na Yanga ya Tanzania. Haya, tunawauliza kama Mama Samia ni wa Tanzania na Yanga ya Tanzania na rais wa Malawi ni Mtanzania yule, wakaumia. Na wao nasikia juzi juzi wakaenda kwa Mama Samia kwenda kuomba azindulie jezi Magogoni. Mama Samia akaambieni karibuni, tunaomba tuzindulie jezi ndani ya Ikulu. Akasema okay, nawakaribisha. Haya, tajeni majina yenu. Wenzanu Yanga anaitwa timu ya wananchi ambao ni Yanga. Haya, nyie mnaitwaje? Oh, sisi tunaitwa Simba Sport Club ni wanyama. Akamwambia hapa Ikulu ni mahali patakatifu. Watakujaje wanyama ndani ya Ikulu? Ondokeni. Ndio wale mabwana kwa mamji.
Bwana,
Wameenda kwenye mahoteli wamekataliwa. Wamemwalika mjumbe kawagomea. Wakaenda milimani Kilimanjaro. Sasa nikana jiuliza nenda kuzindulia jezi milimani. Wamekuwa mawe. Sasa kile kibegi na jezi. Kibegi kina thamani kuliko jezi. Why? Ndio maana nimekwambia huu mziki wa Yanga fata upotee iga ufe. Huu mziki bado sana. Wale watoto bado sana kufikia level hizi za kimataifa ndugu yangu.
bwana, mimi nikushukuru sana.
Mmeliona danga la mtaa yanarudi huko. Sio? Nendeni mkasubirie kule Magufuli basi terminal kwenye vimbinyiko. Ndio hawajaja na ndege wale. Huyo Miquissone nitakachomfanya msimu umeanza.
Shukrani sana. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Umekuwa na kiu ya kuongea kweli kweli.
Yeah.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina naitwa Hamisi Upolo Ndaki.
Umetokea wapi?
Nimetoka.